Tafadhali for correction, mheshimiwa. George Natembeya.
Asante.
Khalwale ni fake material. Asante sana bwana Spika kwa hii nafasi. Kitu ya kwanza tukuruke kwa mada direct. Na before niruke kwa mada, acha nikosoe Mheshimiwa Jaka. Mheshimiwa Jaka, ukisaa mtoto, eh? Mheshimiwa Chaga, ukisaa mtoto, eh?
Hiyo mic kwa mdomo.
Ule mtoto wako mwenye wanasema mmeanza kuzaa, umejipanga maneno ya kumfunga tawi, kumfunga pambas, ama unataka kumfunga tu leso ya mama? Kitu ya pili, unajua mtoto sasa kuna ile baki ya mtoto unaweza kumpepea ama ni ile longi yako ndio watakata. Bwana, saa hizi maisha yenye imefikia Wakenya hatuwezi saa. Mpaka rais tubadilishe rais, tuchukue Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tumweke kwa hapo kwa ile nafasi ndipo tuanze kusaa. Hatuwezi saa watoto wetu wateseke. Tangu Mheshimiwa William Ruto achukue serikali, sasa watu wanatembea na slippers. Ni kama ni kiatu ni hii yako ya ngozi, haiwezi isha. Unaelewa? Alafu tukienda kwa maneno ya pesa bwana. Ukisema umaarufu wa watu, enda uulize Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Atakwambia umaarufu wa watu si kura. Si Raila Amolo Odinga alikuwa karibu na watu bilioni nzima, hata si wengine walikuwa wapi? Mpaka tulikuwa na photocopy ya watu. Watu ni wengi. Lakini Mheshimiwa Raila Amolo Odinga sasa hata akiita mkutano wake sasa hivi, mkwe watu wengi atawafukuza. Waziri akuwe na watu 10 waaminifu ambao watampea kura. Maneno mnasema Kalonzo ni masikini. Si ni Raila Amolo Odinga alikuwa masikini mpaka akaleta paybill tukamchangia. Eh? Sasa leta paybill tukamchangia. Kama ni magari, si ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alimpea magari mpaka ya government. Msafara wako ulikuwa unatoka wa magari peke yako unashinda binadamu. Lakini alipita kweli? Saa hii kura si lazima hata tuende kampeni. Tutapiga kura kwa simu. Tuma message ya kuwa umepiga kura. Na Kalonzo Musyoka atapita kura asubuhi na mapema. Saa hii kuuza Mheshimiwa William Ruto kwetu sisi saa hii. Usinaseme ati Kalonzo hana watu wa kumuuza. Hatutaki mtu akuje auze Kalonzo Musyoka. Hatutaki mtu akuje auze atuambie Kalonzo Musyoka ni mzuri. Kwani mtu akisaiza akuje atuambie William Ruto ni mzuri utakubali? Kuuza William Ruto saa hizi kwa Wakenya ni kama kubebana na nyama yako ya nguruwe uende nayo Dubai. Utashaka hiyo miguu yako bwana Rais. Hakuna mwenye atanunua. So saa hii siasa ya propaganda imeisha. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anatembea na wakora. Sawa, unasema Waititu ni mkora. Waititu ako pale kuelezea rais mtarajiwa ya kuwa kuna mikora kama mimi na mbinu zao za kuiba ni hii na hii na mitego ya kuwashika ni hii na hii. So rais Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amejipanga sana. Na heri as between bidden twice shy. Saa hizi Waititu si yule Waititu wa kitambo. Si huyu Waititu. Waititu tunamuelewa. Yes, alikuwa mbaya, lakini sasa amebadilika yule jamaa. Huyu Waititu tukimkomea Waititu saa hii na huyu bwana Ruto, kweli heri Waititu mara 10. Heri shetani tumjuae kushinda yule malaika ambayo tumesimjua bwana Chaka. Sasa hizi tuko gangari. Hata kura hatutaki kwenda kwa ballot paper. Kenya tumebadilika. Hakuna hacho ileta hapa mkutano mingi. Utupe 50 50 twende tukupigie kura. Ni kama tu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alikuja hapa. Akicha acha watu wafanye biashara zao, juu maisha ni magumu. Hakuna hacho waandae watu kuanzia asubuhi watu wanakupikia ngoma hapa tunakuja. Kama unataka umaarufu wa watu siuende kule Isiolo chenye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta naye Ruto aliona. Kulikuwa na umati wa watu lakini ukwenda kumsoma akili. So wale walikuwa ni watu wa akili, watu ambao tumejipanga na kura zetu. Sawa sawa, we pelekea ka Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa William Ruto, umwambie Kalonzo ndiye rais mtarajiwa, Wakenya wamemchagua na hatutaki ukora, hata hatutaki kufanya kampeni saa hii, hata kura tutapigia kwa simu kwa nyumba yetu. Tunatuma tu kura message ya kuwa Kalonzo Musyoka ndiye rais. Na asubuhi na mapema tutachukua nafasi.
Wanabunge wa jambo hapo. Mko wazima? Mimi naitwa Mohamed.
Ongea kwa sauti kuu kama kinyozi mashuhuri hapa Changamwe.
Mimi naitwa Mohamed. Mimi ni mkaaji wa Changamwe. Mimi nataka kusema hivi. Tusiwadae mambo ya kupigwa pigwa chenga tuweke kando. Mimi huyo Waititu alikuwa jana alimpichiwa. Na Waititu hana material ya kuuza Kalonzo. Hii ni kitu nilizungumza hapa jana.
Waititu hana material ya kuuza Kalonzo. Tukaeni tuambieni ukweli. Ninasema hivi, kama Kalonzo anataka material, arudi atafute material ya kumuuza 2027. Lakini kama wanasema wanategemea Waititu, hapo Kalonzo anapigwa chenga. Tuache kufichana, tuangalie mbele na nyuma. Hii tribe wanasema mto mkubwa haiwezi mwaga kwa mto mdogo. Safari hii tunataka hiyo mto mkubwa huo imwaga kwa hiyo mto mdogo, tuangalie ukweli uko wapi. Na hapa sitaki kudanganya, sitaki kuficha. Safari hii sitaki kuona namba 2 na sitaki kuona namba 1. Hiyo namba 1 itakuwa kabila nyingine na hii namba 2 itakuwa kabila nyingine. Na sina ingine nitaongezea. Asanteni.
Changia mada hapa, si kuangalia sasa nani atakuwa na nani. Hapa ni yeyote ambaye, kwa mfano Kalonzo, lengo lake ni RUTO aondoke. Hapa si kuangalia kwamba nani sasa anafaa kushikana na nani ndio RUTO aondoke. As long as Kalonzo atasimama, na sisi tumeshamjua RUTO ametuchokesha hii first term, hiyo second term itakuwaje? Kama sasa tunalia, hiyo wakati ingine akiingia sitakuwa tunapiga nduru. Sasa tunalia, hiyo wakati ingine sitakuwa tunapiga nduru. Kwa hiyo hata akisimama na nani, hata aachwe kwenye siasa, kusalitiwa kupo. Lengo letu ni tuangalie mtu ni Kalonzo, RUTO aende. Asanteni.
Asante sana Bwana Surageni, karibu. Alafu naarifiwa nyinyi hapa wale ambao mmeacha magari nyumbani.